Mambo vipi ndugu zangu wapendwa? Kuna jambo fulani nitaka kuzungumza. Kwanza ni wasalimu nie wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo wa mbinguni awabariki. Jambo moja tu nilitaka kuzungumza siku ya leo ni kuhusu mambo yanayoendelea katika studio ya ndugu yetu Senior Dave. Kwa kweli ni mambo yanasikitisha na kuhuzunisha, yanasikitisha na kuhuzunisha. Endapo labda ndugu yetu angesikia kile alichokisema Mr. Charles kwamba asiposti kila kitu, labda haya yanayoendelea yasingetokea tena. Kwa sababu ya nini ninazungumza hivyo? Inaonekana haya mambo yanakuwa yanajirudia rudia kila siku, ambayo yanasababisha watu wengi na yatasababisha watu wengi kwenye channel ya Senior Dave waone kana kwamba Senior Dave anafanya mambo yasiyostahili, labda ana act, anafanya acting, lakini uhalisia na ukweli unabaki pale pale. Unaona eh? Uhalisia na ukweli unabaki pale pale. Inahitaji moyo na akili na fahamu na ufahamu wa kiroho, ufahamu wa kiroho kwamba haya mambo yaendelee kuwa au sisi kuyatambua yanayoendelea, kwa sababu sio rahisi, sio jambo rahisi kuona kwamba watu wanakuja wanafungua mlango au wanafungua balcony wanaingia ndani bila kuwa na idhini, bila kujua ni mtu gani, wanaingia tu ndani. Je, unajiuliza maswali mengi, hata hiyo balcony yenyewe huwa haifungwi? Na swali lingine mtu unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani watu wanakuwa wanalala pale studio kila siku, wanakuwa wanalala pale studio kila siku, na huku wanaona yaliyotokea. Matukio mengi yametokea pale kwenye ile studio, lakini hakuna mtu anayejali kwamba wachukue precaution ya kuona kana kwamba hapa tulipo kunakuwa ni hatari, tutafute sehemu ya kuwa na lala. Hayo ni maswali ya kujiuliza. Kwa nini tu ndugu yetu Senior Dave na timu yake wakubali kuendelea kuwa pale? Mimi ni support wa Senior Dave, mimi ni fans wake mkubwa sana na analifahamu hilo, lakini kuna mambo ambayo yanatupa wasiwasi sana na yanatupa maswali, kujiuliza maswali mengi. Unaona eh? Kuna mambo yanatupa maswali mengi, tunabaki tunajiuliza kila siku. Kwa nini hili linatokea? Lilitokea kwa mara ya kwanza. Kwa nini hawakujifunza? Why they didn't learn for the first time wakati tukio linajitokeza? Why? Alafu bado hayo mambo yanajitokeza at the same time, bado yanaendelea tu kujitokeza. Leo tunaambiwa kwamba Charles amekufa, lakini kabla Charles kukufa aliwapa advice, aliwaambia haya mambo msiyapost wala msirekodi. Kwa nini walirekodi na kupost? Haya mambo yanakuwa yanatupa mashaka kwa haya yanayoendelea katika studio ya Senior Dave, yanatupa mashaka. Natakiwa tujiulize maswali. Hata sisi ambao ni mafans tunaosapoti, tunaoangalia nini kinaendelea, tutakuwa na maswali. Je, kunakuwa na ukweli katika hili? Katika hili kunakuwa na ukweli?
Msijali, mnaweza mkanisikia kuna fujo, niko barabarani kidogo, niko kazini. Niko kazini, mwenzangu yuko ana drive. Mkiangalia hapa pembeni yangu mtamuona. Mkiangalia pembeni yangu hapa mtamuona. Lakini acha turudi sasa kwenye mada yetu iliyotuleta, ambayo inanifanya mimi niongee. Nitaka niwaonyeshe tu kwamba niko nafanya kazi, niko zangu barabarani nafanya kazi. Turudi kwenye mada yetu. Mada ambayo mimi naileta hapa ni sisi kujiuliza yanayoendelea katika studio ya Senior Dave yana uhakika gani? Kwa sababu kama ni sisi mafans tumemwandikia Senior Dave, tumeandika katika comment tukijiuliza maswali, kumwambia kwa nini mlango huwa haufungwi, na kama unaonaje wafanyakazi wako kwa nini wasiame kutafuta nafasi wasiwe wanalala hapo studio. Hayo yote tumemweleza. Sasa haya yanayojitokeza tayari kule Senior Dave ana kesi ambayo iko investigated, ambayo ipo kotini, ambao nafikiri next month in September anapaswa kuapia kotini kwa ajili ya kwenda kujieleza na kutetea kesi inayoendelea. Je, ikiwa ni kweli leo Mr. Charles amekufa ndani ya studio, amefia ndani ya studio ya Dave, tunategemea nini katika investigation inayoendelea kotini? Amuoni kwamba kuna hatari inayokuja hapo kotini, hapo mbele ya Senior Dave kufungwa maisha? Mafans wa Senior Dave na mafans wanaotufuatilia, nataka nifanye hii analysis kidogo ili tuelewe kinachoendelea, tujiulize maswali. Sisi ni watumishi wa Mungu, tunakesha na kuchukua muda wetu katika kumwombea Senior Dave. Tunachukua muda wetu tukiomba, tunafunga. Wengine wanajinyima kula kwa kufunga, wengine wanajinyima wasipate chakula cha kutosha, lakini ile pesa wanayoipata wamsaidie Senior Dave. Lakini Senior Dave, je, anaelewa kile ambacho mafanzi wake wanaendelea kujitoa kwake? Anaelewa mafanzi zake wanachokifanya? Mafanzi wake wanakesha kwa kumwombea. Je, pale wanapompa ushauri na kumwambia kana kwamba usifanye hili, usifanye hili, yeye anachukua hayo mashauri na kuyafanyia kazi? Kuna maswali mengi ya kujiuliza. Na kama anayafanyia kazi mambo tunayomshauri sisi mafanzi wake, je, kama anayafanyia kazi tunayomshauri sisi wafanyakazi, je, kwa nini haya yaendelee kutokea? Maswali ni mengi ya kujiuliza. Kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho sisi mafans inatakiwa tujiulize, kwa sababu mwezi kesho tu, September next month, this guy will go kotini kwenda kujieleza kwa kesi ambayo ipo leo. Kama kuna uhakika na ukweli Mr. Charles ameuawa na Bravo kwa studio yake na maiti ikaachwa ndani ya studio, tunawaza nini kitakachotokea? Tunawaza nini kitakachotokea? Naona kuna shida ambayo iliyo kubwa ambayo iko mbeleni. Tuwe tayari, tuwe tayari, tuwe tayari kwa lolote litakalotokea. Tuwe tayari kwa lolote litakalotokea, kwa sababu naona giza na hatari kubwa. Tukeshe katika maombi, tukiomba yanayoendelea yalete majibu yaliyotosha mbele za Mungu. Kama yana ukweli ndani yake, basi tumwombee sana kijana wetu Senior Dave.
Kama yana ukweli, basi tukeshe tukiomba, kwa sababu kuna wingu litakuwa limetanda, wingu la giza. Tumwombee Mungu, kwa sababu wakati mwingine mawazo yetu ya kibinadamu tunaweza tukajiuliza maswali mengi, tunaweza tukaongea sana, lakini anayejua ya sirini ni Mungu mwenyewe. Tuendelee kumkabidhi Mungu atupe ufunuo wa kiroho ili tujue yanayoendelea. Tuendelee kumshirikisha Mungu katika hili, kwa sababu sisi mafans tumewekeza katika kesi inayoendelea kwa mwenzetu Senior Dave. Tumewekeza kiemotion, yaani kihisia, na tumewekeza hata katika kusapoti kwa mifuko yetu kile kidogo tunachokipata. Alafu yale tunayoshauri yatendeke hayafanyiki. Tumwambie Mungu atupe macho ya kiroho tuone yanayoendelea, kwa sababu kuna giza inayotanda. Kwangu mimi sina mengi ya kusema, ni hayo tu nilitaka kusema kwenu, mafanzi wetu, mafanzi wa Senior Dave na wale wote wanaotusikiliza. Hebu tujaribu kujiuliza maswali mengi. Kuna shida iliyopo sehemu, kuna shida ambayo inatakiwa tumwambie Mungu atupe macho ya kiroho bila kuangalia ni nani tunayemsupport, na yale Mungu atakayotuambia yatakuwa ni majibu tosha. Nafikiri mmeelewa ndugu zangu. Sina mengi, nitakuja na episode nyingine baadaye ili niwaonyeshe uhakika, niwaonyeshe kile ambacho kinaweza kwenda kutokea hapo mbele. Baada ya kujiuliza maswali haya, nitakuja na episode ambayo itatupa majibu. Kaa mkao wa kula na uendelee kusubscribe my channel. Hiyo ni support pekee ambayo mtakayonipa ili tufanye analysis pamoja na pia na kusikia na maneno ya Mungu kwa pamoja, tuombe kwa pamoja. Mungu awabariki sana kwa kunisikia. Usisahau kulike na kusubscribe kwa channel hii. Asanteni.